May I have your attention, please? Worship will be starting in 1 minute. Please take this opportunity to prepare your hearts for worship and to be seated. And don't forget to put your cell phones on silent.
Sababu yake alimwambia Bwana baba yake, mimi vitu hizi zote ziko hapa, hujawahi nichinjia sijui nini nini. Kuna kitu baba yake alimwambia, hizi vitu zote zimewahi kuwa hapo, ni zako, lakini hujawahi niitisha. Sasa hiyo ndio inaniuma. Mwenye aliitisha alipewa, sababu ni right ya mwana. Lakini we tumekaa na wewe hapa, we unakasirikia ule mpaka unakataa kuingia, lakini alinitambua kama baba yake, akaja kwa baba yake na nikampea right yake. Lakini akamwambia, wewe tumekaa na wewe hapa na hizi vitu zote ni zako, unahangaikia hapa lakini hujawahi niitisha. Consider that. Unaweza enda na Mungu lakini umwambii Mungu anza zile uko nazo. Huyu alimwambia zake na akapewa. Hata kama alitumiwa in a wrong way, alienda na akajirudia, akasema nitaenda, najua baba yangu. Jua baba yako kwanza, ni wa huruma, ni wa upendo. Vile yako, jua Mungu kwanza. Akasema nitaenda kwake nimwambie sistahili, kama vile Kendi anasema, hata nikiambiwa nikae huko, nioshange viatu, nipangushiange watu kama Teresia Wairimu. Kile kilipromote Teresia Wairimu hata sikukaa hapa. Wahubiri walikuwa wakikuja church yao, ili alikuwa kabla apewe madhabahu, alikuwa anawapanguzia viatu. Teresia Wairimu alikuwa very, unajua alikuwa anadharauliwa. Mama ana mzee, hana bwana, amekosa mtu wa kumua. Ule Mungu, unajua kuna neema ya Mungu haishukiangi kila mtu. Na wale wanashukiangwa na neema ya Mungu hata wakaangi kama wao. Sasa juu ya vile watu wanamuona, eh? Unajua yule mtu anaoshanga hii kanisa watu wanaweza muona ndiye the least. Hata hii ni kama ya ule mtu mwenye anahubiri na mic ndio. Na ndio maana unaonanga wale watu hufanya hizo kazi wanaachaka kanisa. Mimi sijui kama ni wao wanajirudianga ama ni nini. Unaona kama fulani anapendwa juu anahubiri. Nani alikudanganya hivyo? Yaani kwanza wewe unaosha osha ukiimba. Wakitoka kwanza chukua viti. Mimi ningekuwa wewe, hizi vitu nimefanya. Hivi hata saa hii mkitaka ninaweza fanya. Ningekuwa wewe ningechukua lag. Mkimaliza kanisa niseme sitaenda nyumbani saa hii. You may never know hiyo kitendo utatenda for 5 minutes, 15 minutes kitagusa Mungu mande yako. Muende ni wa make sure mumeenda nichukue viti niunganishe, nianze kuosha kanisa. Unajua watu watashangaa. Si tumemaliza kanisa. Kayo yako kaka but you have a revelation. Na hiyo ndio ilisaidia Ana. Ana alimake sure watu wote wameenda, hata bwana yake amemwacha kwa madhabahu. Yeye akaachwa hapo na Mungu wake. Mpaka pastor amuelewi, pastor akasifikiria amelewa. Lakini Ana alikuwa na a certain connection with his God. Sometimes ukiosha kanisa, osha kama unasifu. Na usifanye uonekane. Let me tell you something.
Whatever you do in the church, don't do it like please, please don't, please don't. Usilete kitu, maana utaleta kitu yako na utataka kukemewa. Sasa ni wewe. Na pastor akiongea vibaya atajua. Huh? Acha na hiyo. Osa ukitaka kwanza kuimba, unaambia Bwana nitapanguza viti, nitafanya vitu. Hivyo Kendi amesema ukiwa uko nyuma na usitake ujulikane. A day will come. Arĩa meithaga magika maira ma Ngai hata aonyeshi mfuko ingine. I'm telling you for free. Kuna mahali inafikanga hiyo kitu inakuwa exposed by God himself. Si watu, ni Mungu atakuexpose. Na hiyo gift itakupeleka before watu wakubwa. Teresia Wairimu ukienda anakupanguzia vita. Aongei na alipu na si mwaka moja na atoki hiyo kanisa. Siku moja alikuja alihostiwa Leonard Mboki. Unajua vile wazungu wanakuanga very simple. Hawana nini basi akamngojea kwa mlango akambebea ako.